Jambo mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika Mlimani Leo asubuhi, na sasa ni katika kipengele cha YASEMAVYO Magazeti siku ya leo. Utakuwa nami Danford Banda. Mezani na gazeti la Nipashe, gazeti la Habari Leo, hali kadhalika gazeti la Mwananchi, gazeti la Raia Mwema, hali kadhalika gazeti la Mwanaspoti. Tukianza gazeti la Nipashe, wao wameandika ni kufuru. Ripoti ya CAG ni kufuru. Habari hii unaweza kupata katika ukurasa wake ule wa pili. Balozi Marekani na Mbowe wahimiza demokrasia na maendeleo, demokrasia kwa maendeleo nchini. Katika ukurasa wake wa tatu wa gazeti hili unaweza kuipata undani wa taarifa hii. Sekta kipaumbele ajira mpya 32,600 serikalini zabainishwa. Ukurasa wake wa tatu wa gazeti hili unaweza kuipata undani wa taarifa hii. Na huu ndio muonekano wa gazeti wa Nipashe kwa siku hii ya leo. Tusonga mbele na gazeti la Habari Leo ambapo habari kubwa imeandika bilioni 49.4 kulipa watumishi wapya 32,604, Nape aonya TANROADS na TARURA anwani za makazi. Katika ukurasa wa 18 wa gazeti hili unaweza kupata undani wa taarifa hii. SGR da Moro sasa rasmi mwezi huu. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili unaweza kuipata. Siri serikali kuvuna gawio bilioni 143 Airtel. Katika ukurasa wake wa 4 wa gazeti hili unaweza kupata habari hii. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Habari Leo kwa siku hii ya leo. Nasonga mbele na gazeti la Mwananchi ambapo habari kubwa wameandika bei ya mafuta na zabuni SGR vyatikisa bajeti ya Majaliwa. Ukurasa wa 6 wa gazeti hili unaweza kupata undani wa taarifa hii. Madudu, ripoti ya CAG, ripoti mpya ya mkaguzi mkuu na mdhibiti wa hesabu za serikali imeendelea kuibua madudu na upotevu wa fedha kwenye taasisi za umma, ikiwa ni mwendelezo wa mambo yale yale hutokea katika kila ukaguzi. Katika ukurasa wake wa tatu wa gazeti hili unaweza kupata habari hii. Lungu jipya la Mea Laja, katika ukurasa wake wa 6 wa gazeti hili. Mama adaiwa kuua mtoto kumtia katika ndoo ya maji. Ukurasa wa 6 wa gazeti hili imebainisha. Na toleo maalum ndani, Nyerere anavyoishi baada ya kifo. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Mwananchi kwa siku hii ya leo. Tukihamia gazeti la Raia Mwema ambapo habari kubwa inasema ni madudu, CAG abaini wanaume kujifungua na marehemu wastaafu walipwa mishahara. Mamilioni yatumika nje ya bajeti kusudiwa, mashirika 8 ya mbipu Rais Samia. CCM watafuna milioni 797 na Chadema milioni 9. Katika ukurasa wake wa pili na watatu wa gazeti hili unaweza kupata undani wa taarifa hii. Maaskofu KKKT sasa wacharuka, wamlima barua katibu mkuu, wamtaka ombe radhi au ajiuzuru. Katika ukurasa wake wa 4 wa gazeti hili. Tuhuma zilizomng'oa meya Moshi hizi hapa. Katika ukurasa wake wa 6 unaweza kupata undani wa taarifa hii. Serikali yavuna mabilioni Airtel. Ukurasa wake wa 6 unaopata taarifa hii. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Raia Mwema kwa siku hii ya leo. Na tukihamia gazeti la Mwanaspoti ambapo kata kiu ya michezo na burudani, ukuta mpya ni Onyango na Mgana Yanga, Nabi asuka beki ya kimataifa. Katika ukurasa wake wa pili wa gazeti hili. VAR yaipa mchekea Simba Sports Club, Orlando wajaa hofu. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo. Na mtazamaji, na sasa tugeukie katika kurasa za mwisho za magazeti haya, tukianza na gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo. Ndivyo hivyo, Lewandowski kasema hataki tena. Katika ukurasa wake wa 12 unaweza kupata undani wa taarifa hii. Tuweke kando gazeti la Mwanaspoti na sasa tuhamie gazeti la Raia Mwema. Katika kurasa zake za mwisho inasema tujenge utamaduni wa soka wenye tija, mambo ya kuombeana mabaya hayafai. Katika ukurasa wake wa 19 wa gazeti hili unaweza kupata undani wa taarifa hii. Na katika gazeti la Mwananchi katika kurasa zake za mwisho, Azam Polisi vita, kisasi shirikisho, makocha wataja mambo matano CAF. Katika ukurasa wake wa 19 unaweza kupata undani wa taarifa hii. Na katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika kurasa zake za mwisho ni Azam na Polisi mechi ya kisasi, Yanga yaanza kujiwinda na Simba Sports Club.
Simba wataka kuvunja rekodi CAF. Katika gazeti hili la Habari Leo wameandika hivyo katika kurasa zake za mwisho. Na katika gazeti la Nipashe habari kubwa katika kurasa zake za mwisho, Simba yataka kuvunja rekodi CAF, viongozi watangaza mazito kuelekea kuivaa Orlando kwa Mkapa. Yanga yaanza maandalizi ya dabi, ni mechi ambayo inatarajiwa kufanyika hivi karibuni. Na mpaka sasa mtazamaji, tumefikia tamati ya yasemavyo magazeti kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Danford Banda, nikutakie tu utazamaji mema wa vipindi vinavyoendelea hapa Mlimani TV.